Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum. Asante. Kwa jina naitwa Suleiman Haroub. Ni mgombea wa nafasi ya ujumbe katika bodi ya Simba. Suleiman Haroub ni mjumbe ambaye narudi kwa mara nyingine kuwaomba wanachama wa Simba wanipe fursa hii niweze kuwatumikia tena. Mimi labda nitajikita katika maeneo matatu: umoja, maendeleo na ushindi. Nikizungumza hivyo vipengele, maana yake ni kwamba Simba tunahitaji umoja na ushirikiano. Lazima tuwe wamoja. Tuwe wamoja, tushirikiane. Katika eneo hilo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu katika kipindi changu. Nimeshirikiana na wanachama katika mapambano hususan ya mpira, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Mimi sina kitu kingine cha ziada zaidi ya mpira. Mpira kwangu ni sehemu kubwa katika maisha yangu. Wale wanaonifahamu, mimi nimekuwa kiongozi, nimecheza mpira lakini nimekuwa kiongozi tangu ngazi ya chini. Watu wa Dar es Salaam watakumbuka mashindano maarufu Dar es Salaam yanaitwa Rangers Cup miaka hiyo, Mwananyamala. Mimi ndio nimekuwa kiongozi mwanzilishi na mjenzi wa uwanja ule wa shule ya msingi Mwananyamala. Nimeongoza soka katika eneo hilo ambayo ilileta hamasa kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam, ambaye leo hii watu wanaiga sasa, imekuja baadaye mashindano ya ndondo na nini, lakini yalikuwa ni mashindano makubwa ambayo yalileta hamasa na maendeleo makubwa ya mpira katika mkoa wetu, lakini hadi kitaifa, kwa sababu timu zote zilikuwa zinakuja kufanya usajili pale. Lakini kimaisha nilihamia mkoa wa Mbeya baadaye. Nimeishi kwa muda mrefu Mbeya. Nimeongoza kule Mbeya, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya wa chama cha mpira, nimekuwa katibu, baadaye nimekuwa mtendaji, katibu wa chama cha mpira mkoa. Mimi ndio nileta mapinduzi ya mpira katika mkoa wa Mbeya. Nimefika pale kulikuwa hakuna timu, timu zimeshuka zote. Lakini mimi timu za mkoa wa Mbeya ndio nikaleta hamasa na kurudisha moja baada ya nyingine. Kwanza Prison, baadaye ile Mbeya City kurudi. Lakini mimi ni mwana Simba bado. Wakati nikiwa nikiishi Mbeya nilikuwa natoa ushirikiano mkubwa na viongozi wa Simba na wanachama wenzangu. Wakati nikiwa Mbeya nilikuwa mwakilishi. Lakini alikadhalika nimerudi Dar es Salaam na wana Simba mkanipa fursa tena ya kuwa kiongozi. Sasa nimerudi tena, tumeshirikiana. Ni kiongozi ambaye nimetembelea matawi ya wanachama takribani maeneo mengi katika nchi hii pamoja na visiwani Zanzibar. Nimefika maeneo mengi kwa wanachama, tumejadili mpira, tumeshauriana, tumefanya kazi pamoja, na mafanikio ambayo yamepatikana kwa kweli yametokana na mchango wenu na ushirikiano uliopo. Inawezekana kuna maeneo mengine na mapungufu, lakini ni binadamu, lazima hatuwezi kukosa mapungufu. Lakini pia nikija katika kipengele cha maendeleo, ni eneo ambalo pia ndio hilo ambalo tumefanya mengi katika mpira. Samahani kiongozi, na dakika moja tunamaliza. Katika mpira kama kiongozi wa Simba tumeshirikiana na wanachama pamoja na bodi kwa ujumla kuona kwamba Simba inafanya vizuri. Takriban miaka 4 tumechukua ubingwa mfululizo. Lakini katika mashindano ya kimataifa Simba ilikuwa zaidi ya mia ngapi huko katika vilabu katika Afrika. Leo hii tunazungumza Simba ni katika moja ya vilabu 20 bora ikiwa nafasi ya 10. Hiyo yote ni jitihada ambazo tumeshirikiana na bodi na nyinyi wanachama kuona tumefikia hapa. Na malengo yetu bado hayajatimia. Tukishirikiana na mwekezaji wetu ndugu Mohamed Dewji, tuna lengo la kuona kwamba tunachukua ubingwa wa Afrika. Hilo ndio lengo letu ambalo tumejiwekea. Kwa hiyo naomba tena nafasi hiyo ili kwa uzoefu nimeupata katika Simba na uzoefu niliokuwa nao katika mpira na mapambano, wanachama mkinipa nafasi hii nikishirikiana na wenzangu ambao tutakaochaguliwa, tunaweza tukafikia hilo lengo letu, na uhakika huo tunaweza. Kubwa ni umoja. Na mwisho nilisema katika vipengele vitatu ni ushindi. Kwa hiyo wana Simba tunataka ushindi, tunataka furaha, hatuna kitu kingine kikubwa. Sasa hilo ndio la kupigania, na mimi niko tayari, na ndio maana ulikuwa unaniona kila mahali ninapokwenda timu yetu, mimi nipo mikoani, maeneo mbalimbali utaniona nikishirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunapambana, tunapata ushindi kwa njia mbalimbali. La wachezaji kuwa nao karibu, kuwatia hamasa, lakini yote hayo ni kutafuta ushindi. Kwa hiyo nipeni nafasi nyingine ili tuweze kushirikiana tupate ushindi. Ukizungumzia mpira basi zungumzia Suleiman Haroub. Hapa ndipo mpira ulipolala. Na ndio maana Dasha amezungumzia wakati fulani pia Simba Queen tulikuwa wote. Kwa sababu kwa uzoefu niliokuwa nao mimi nilikuwa na timu na kituo cha kuendeleza soka la vijana kule Mbeya, ambalo lilikuwa na watoto wa kike pia ambao miongoni mwao unaona leo wako Simba. Nimeleta wachezaji wawili Simba akiwemo Opa, Violet wanacheza Simba, lakini na wengine wako maeneo mengine. Wale wametokana na kituo changu.
Ambacho pia kimezalisha kina Beno Kakolanya, kina Deus Kaseke, kina Sudi Mlindo wako Zanzibar, vijana wengi wengine wako wanacheza timu mbalimbali. Kwa hiyo wana Simba, naombeni nafasi hii tena ili niweze kuwatumikia, na nawahakikishia na waahidi uadilifu, nitajitahidi kujitoa kuona kwamba Simba tunafanya vizuri. Simba,
Niambie unataka kura.
naomba kula jamani, naombeni kula wana Simba popote mlipo, naombeni kula zenu ili niweze kunipa nafasi, mnipe nafasi hii niwatumikie. Asante.
Asante.
Dakika 3, zungumza.
Asante. Nashukuru sana Simba. Asante. Kwa jina ninaitwa Pendo Aidan Mapugilo. Ni mwanachama wa Simba. Langu ni City Center. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha mahali hapa siku ya leo. Mpambano ulikuwa mrefu kidogo kama mlivyoona, tumebaki 14. Kwa hiyo na haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia napenda kutoa shukurani kwa viongozi wote ambao wako hapa mbele kwa kuweza kunialika niweze kufika mahali hapa. Namshukuru mwenyekiti ambaye ndiye ametoa mwaliko na amefanya kongamano hili. Nakushukuru sana mwenyekiti. Jamani, kwa kifupi, mimi ni mama jasiri. Ni mama anayependa football, nafikiri naweza kusema hakuna mama anayependa football kama mimi. Kwa nini nimegombea? Muda ulikuwa bado na sio leo wala jana. Sikufikiria kugombea hiki kitu jana nikakurupuka. Ni cha muda mrefu. Naweza kusema ni miaka 6-7 iliyopita. Nilikuwa natamani sana siku zote, lakini muda ulikuwa hujafika na kuna baadhi ya vitu nilikuwa bado sijavimalizia. Kwa hiyo ndugu wanachama, kwa mawazo yangu ambayo yamenileta hapa leo na kwa mawazo yangu yalionifanya nigombee nafasi hii ya ujumbe, kubwa kabisa nini nakwenda kukifanya katika bodi? Mimi kama mjumbe mtakaponichagua, kama mnavyojua mjumbe ni daraja la wanachama. Wale wanachama wanatakiwa kukupa wewe mawazo yao na wewe kuyafikisha kwenye bodi mezani na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa nitakwenda kujenga hoja za mawazo yenu mtakayokuwa mnayatoa ndani ya bodi, na na uhakika tutakwenda kuyafanyia kazi. Watu wote tunajua Simba ilikotoka na Simba ilipo sasa hivi ni juhudi ya viongozi wote waliopita na viongozi ambao bado wako kwenye madaraka. Kwa hiyo nina imani kabisa Simba hii tunakwenda kuifikisha hapa juu. Furaha ya Simba ni kuiona Simba inapata makombe mengi kuliko timu yoyote ndani ya Tanzania na katika bara la Afrika. Kwa hiyo mimi kama mwanamama nitakwenda kupambana nikishirikiana na wenzangu, viongozi wenzangu ndani ya bodi, ili kuweza kuifikisha Simba kileleni na kuwapa furaha wanachama wetu. Kama tunavyojua sisi tunahitaji furaha. Ni dakika 90 tu ndo zinatufanya sisi tuhitaji furaha. Kwa hiyo mimi kama mimi nitakwenda kupambana ili kuweza kufikia kilele. Na kuhusu swala la Simba Queen, kama mnavyojua mimi ni mama. Nina uhakika kabisa nitakwenda kushirikiana na Simba Queen na nitakwenda kuunganisha akina mama wote, hata Simba Queen inapokuwa uwanjani tuweze kuishangilia ili iweze kupata ari na mori ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kushinda. Kwa hiyo ndugu wanachama, nisiseme mengi sana, ninaomba kura zenu, ninamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda na kumbariki mfadhili wetu ambaye ndo kila siku anatufadhili, na sisi kama wajumbe tukipata tuweze kuisaidia bodi ili na bodi na yenyewe iweze kumsaidia mwekezaji wetu aweze kufanya kazi zake vizuri na asikate tamaa, aweze kutusaidia. Ya kwangu ni hayo, naomba kura zenu wanachama wote mliopo ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Asante sana. Dada Pendo, umesikika. Shukrani sana.
Asante sana.
Taratibu ukitoka hapo.
Asante sana.